Finally, final, final game. Vile unanikoshaga we ni bonge la dem. Finally, final, final game. Vile unanikoshaga we ni bonge la dem.
A big story kupitia eNewz EATV, it's all about now. Na kama una kumbukumbu nzuri kupitia KKM tulikuletea issue ya Beka Flavour, alikuwa akilalamika kuna video aliposti kwenye IG yake na akizungumza vitu vingi sana kuhusiana na kuzushiwa yeye kifo kwenye video ambayo ilipostiwa kwenye YouTube na channel ambayo yeye mwenyewe hakufahamu ni ya kina nani na mchongo ulikuwa vipi, yani ilikuwaje kwaje mpaka akamezushiwa huo mchongo. Sasa tukakuahidi kwamba kupitia eNewz tutamtafuta Beka Flavour pia aelezee hii issue jinsi gani ambavyo ilikuwa, hatua gani ambazo amezichukua mpaka sasa hivi, lakini pia kama anafahamu hao watu na lengo lao pia lilikuwa ni kitu gani. So Beka Flavour amenyosha kupitia eNewz about today na amesema kwamba anaamini ni vitu fulani tu vya kihuni ambavyo vimefanyika, lakini pia ameahidi kutofanya tena interview na online TV kutokana na kile ambacho wamemfanyia na hatua ambazo amezichukua tunazo hapa kupitia eNewz. Yeah, about now that's Beka Flavour.
Finally, final, final game. Vile unanikoshaga we ni bonge la dem.
Nikaona mbona jambo la ajabu sana hili. Kwa nini wananizushia nimekata moto na wakati mimi niko mzima kabisa? Sema ni issue za watu wa mitandao, hawa ndo alivyo. Kwa nilichokifanya mimi mwenyewe tuliamua kuandika ili watu wajue mimi sijakufa, manake simu zilikuwa nyingi. Watu bwana, vipi mzee, nasikia umedanja sina ni vitu kama hivyo, lakini mimi sijakufa bwana.
Tuwapuuzie. Bango lako la kutangaza kifo chako ilikuwa limeandikwaje?
Jamaa, yani kuna picha ilitengenezwa, picha yangu imezungushiwa duara. Alafu umetoka mshale kwenye picha yangu, umeenda kwenye picha ya mwana kabebwa na wana, yani inaonekana ndo kakata moto. Alafu kuna picha nyingine ya Aslay analia machozi. Kwa akaandika pale msanii aga dunia, Aslay amlilia ndugu yake. Umeona? Watu wakaona sasa kama picha yangu na mshale umeenda kwenye maisha yake, mimi ndo nakata moto. Hiyo ndo walivyoandika.
So far umebaini nani ambaye amefanya usambazaji huo?
Kwenye akaunti nawajua. Nawajua na wanafuatiliwa wenyewe, wanajitahidi kubadilisha badilisha akaunti yao. Wanabadilisha majina. Kumbe kila wakibadilisha mimi najua wamebadilisha hivi, si tunajua. Kwa hiyo bado wanatafutwa. Na niliwaambia wanitafute wenyewe, lakini naona wanajaribu kunikwepa kwepa. Wanachokifanya wanabadilisha akaunti ya jina lao kule channel yao ili wasijulikane. Kumbe wanajulikana. Kwa hapa inatafutwa tu kuwekwa mkononi. Basi kwa sababu inabidi wale wawe funzo, wajifunze, sio kitu kizuri. Unajua wanamzushia vitu viko vingi vya kuviongea. Na headline ziko nyingi za kuandika ili kumvutia mtu aangalie habari yako. Lakini unapotengeneza mazingira ya kuandika kitu cha ajabu kama hiko, kinasababishia tu mambo mengine magumu, sio kitu poa. Kwa lazima tuwatafute, tukiwapata tutawadabisha kidogo ili wengine wajifunze. Maana wamekuwa wapo wengi siku hizi, wengi, yani mtu kajisomea kidogo anajua kuchezea laptop, anaonga ana edit picha, anaandika upuuzi pale. Mwingine ana kamera moja tu naye anajiita mwandishi wa habari. TV online sijui ziko nyingi siku hizi, hata kiserikali zingine hazijulikani. Anakuja mtu naye, bwana, nataka nikufanya interview, hata umjui wewe nani, mimi TV fulani online. Kwa hiyo yule jamaa akajaribu kunisanua mimi na mimi nimewasanua na wasanii wengine.
Finally, final, final game. Vile unanikoshaga we ni bonge la dem. Finally, final, final game. Vile unanikoshaga we ni bonge la dem.